Bunge la Taifa litaanza kuwasaili makatibu 51 waliopendekezwa kwa nyadhifa za makatibu wa wizara mnamo siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi Novemba mwaka huu. Maafisa 10 watawasili mbele ya kamati nne za bunge siku ya kwanza katika shughuli hiyo itakayochukua muda wa wiki moja. Kamati hizo za bunge kikatiba zinatarajiwa kushirikisha umma katika shughuli hiyo, na mtu yeyote kupitia taarifa ya kiapo anaweza kupinga uhalali wa katibu yeyote aliyopendekezwa kwa kutoa ushahidi kwa katibu wa Bunge la Taifa.
Kamati nne za Bunge la Taifa zitafanya vikao vya pamoja huku Bunge la Taifa likijizatiti kukamilisha mchakato wa kuwasaili makatibu 51 waliopendekezwa katika muda wa siku 5. Siku ya Jumatatu tarehe 14 mwaka 22, kamati ya bunge kuhusu uongozi na masuala ya ndani zitawasaili makatibu waliopendekezwa Julius Korir wa Wizara ya Masuala ya Baraza la Mawaziri, Raymond Omolo wa Wizara ya Usalama wa Ndani na Utawala wa Taifa, Balozi Profesa Julius Bitok wa Wizara ya Huduma za Raia na Aurelia Rono wa Wizara ya Masuala ya Bunge. Wakati huo huo, kamati kuhusu kilimo itawasaili makatibu waliopendekezwa Philip Kello Harsama wa Wizara ya Ustawi wa Mimea na Harry Kimtai wa Wizara ya Ustawi wa Sekta ya Ufugaji. Kamati ya Bunge kuhusu Fedha na Mipango pia siku hiyo itamsaili Dr. Chris Kiptoo aliyependekezwa kwa Wizara ya Fedha na James Muhati wa Mipango ya Uchumi. Siku ya Jumatatu mchana, kamati ya idara ya afya itamsaili Mhandisi Peter Tum aliyependekezwa kwa Wizara ya Huduma za Matibabu na Dr. Josephine Mburu aliyependekezwa kudhibiti viwango vya afya na usimamizi wa wataalam. Mchakato wa kuwasaili maafisa hao utaendelea hadi siku ya Ijumaa tarehe 18 mwezi Novemba mwaka 2022, na mtu yeyote anaweza kupitia taarifa ya kiapo kupinga uhalali wa katibu mteule kwa kutoa ushahidi kwa katibu wa Bunge la Taifa.